Mgube mguu wake.
Oh, mbona hivyo? Emsikize, mkaa kwanza chini.
Sikia nikwambie. Leo sitaki kujua chochote kile na sitaki ujue hapa nimepajuaje. Nachotaka kujua ni kitu hiki, mwafaka wa hii mimba inakuwaje? La sivyo leo hapa siondoki. Utakapoenda na mimi naenda, hapa sitoki.
Hebu sikiza kwanza Tifa, nikwambie kitu kimoja. Ile siku ni kama tu tulikwaruzana, yani kama vile tulipishana tu kauli. Ila sio kanifikiria ndivyo sivyo kama unapotaka kunichukulia. Mimi mpenzi wako, afu mimi nakupenda sana. Sema tu ile siku mimi nilihofia kwa sababu mimi nakupenda. Mimi nilihofia kwa sababu sasa hivi kuna tayari umenielekeza kabisa kwamba umegombana hadi na baba yako. Afu pia tayari sasa hivi shule yenyewe umeshaacha. Kwa mimi nilikuwa nahofia kwa sababu mimi napenda uendelee na masomo yako nini. Alafu na pia uishi vizuri na wazazi wako. Kwa ndo maana mimi nikwambia ule ujauzito utoe. Sio kama eti labda eti mimi na malengo mabaya na wewe. Haipo hivyo. Kwa naomba tu unielewe kwa hilo. Kwanza naomba unisamehe kwa yale yote ambayo yametokea. Jua kabisa kwamba ile siku mimi sikuwa sawa. Alafu Tifa, mimi nawezaje kumpoteza mtoto mzuri kama wewe? Mtoto mweupe, macho yako yanavutia, una midomo mizuri, chichokonzi kama za Zuchu.
Ndio unavyonidanganya.
Sio kama labda mimi nakudanganya, Tifa mwenyewe anajua kabisa kwamba mimi na wewe hatujaanzia hapa. Mimi nakupenda sana na sitamani hata kukupoteza.
Siwezi nikakuamini kwa rahisi rahisi kama hivi.
Tifa, mimi nakupenda.
Kwa hiyo kama unanipenda ndo nifanyie hivi?
Na sitamani yale yote ambayo yametokea nyuma yaje kurudia tena. Ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu.
Ana kasura ka upole, mashallah, toto sinyorita kifua cha tajama